DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Bonn hapa Ujerumani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW. Imetimia saa 12 kamili asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, na hapa Ujerumani ni saa 10 alfajiri. Karibu katika matangazo ya asubuhi. Jina langu ni Angela Mdungu.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako Jumatano ya leo asubuhi ni mimi Jacob Safari. Donald Trump atishia kuiwekea Urusi vikwazo iwapo haitositisha vita Ukraine. Mahakama ya Ufaransa yatoa waranti wa kukamatwa kwa Bashar al-Assad. Na wahamiaji 20 wa Ethiopia wafariki katika pwani ya Yemen baada ya boti kupindukia na kuzama. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba huenda akaiwekewa Urusi vikwazo iwapo Vladimir Putin atakataa mazungumzo kuhusu kusitisha vita vya Ukraine. Trump lakini hakutoa taarifa zaidi kuhusiana na uwezekano wa vikwazo hivyo zaidi. Kiongozi huyo wa Marekani vilevile amesema kwamba utawala wake unatafakari swala la kutuma silaha Ukraine, akiongeza kwamba Umoja wa Ulaya unastahili kufanya juhudi kubwa katika kuiunga mkono Ukraine. Trump vilevile amesema kwamba amemsisitizia rais wa China Xi Jinping katika mazungumzo waliyofanya kwa njia ya simu kuingilia kati na kuvisitisha vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Davos. Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa gumzo kuu katika jukwaa la kiuchumi duniani linaloendelea katika mji wa mapumziko wa Davos huko Uswisi jana, kutokana na hatua alizochukua katika siku yake ya kwanza aliporudi afisini baada ya kusaini agizo la kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015. Viongozi wa Ulaya wakiongozwa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wametetea swala la mabadiliko ya tabia nchi wakidai watashirikiana na mataifa yaliyo na nia ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Von der Leyen ameutaja mkataba wa Paris wa mwaka 2015 kuwa matumaini ya ubinadamu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza kuendelea kwa ushirikiano wa karibu kati ya Ujerumani na Marekani, ila akadai ni muhimu kusiwepo pia na ujanja wa aina yoyote ile kutoka kwa Trump. Paris. Mahakimu wawili wa Ufaransa wametoa waranti wa kukamatwa dhidi ya kiongozi aliyeondolewa madarakani wa Siria Bashar al-Assad kwa madai ya kuhusika katika uhalifu wa kivita. Chanzo kimoja kimesema hii ni hatua ya pili kama hiyo kuchukuliwa na mamlaka za haki za Ufaransa. Waranti huo wa kukamatwa umetolewa kama sehemu ya uchunguzi wa mauaji ya mwalimu wa zamani raia wa Ufaransa aliyekuwa na uraia wa Siria na aliyekuwa na uraia pacha wa Siria pia. Salah Abu Nabut aliyekuwa na umri wa miaka 59 aliuawa mnamo Juni 7 mwaka 2017 kufuatia kulipuliwa kwa nyumba yake na helikopta za jeshi la Siria. Kulingana na chanzo kimoja, idara ya mahakama ya Ufaransa inachukulia kwamba Assad ndiye aliyeamrisha na kufadhili kufanyika kwa shambulizi hilo. Maafisa wengine sita waandamizi katika jeshi la Siria tayari wametolewa waranti wa kukamatwa kuhusiana na kisa hicho katika uchunguzi ulioanza mwaka 2018. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Sanaa. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema wahamiaji 20 wa Ethiopia wamefariki dunia jana baada ya boti yao kupindukia na kuzama katika pwani ya Yemen. IOM imesema miongoni mwa waliofariki ni wanawake 9 na wanaume 11. Shirika hilo limeongeza kwamba boti hiyo iliyokuwa imewabeba wahamiaji 35 wa Ethiopia pamoja na nahodha kutoka Yemen na msaidizi wake iling'olea nanga Jibuti na imezama kutokana na upepo mkali uliokuwa unavuma.
Bahari ya Yemen ni miongoni mwa njia hatari zaidi duniani kwa wahamiaji, huku IOM likiandikisha zaidi ya wahamiaji 60,000 kuwasili nchini humo mwaka 2024. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa linasema wahamiaji wengi wanaopitia njia ya Yemen wanalenga kufika mataifa ya Ghuba, wakikimbia machafuko, mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa fursa za kiuchumi. Jakarta. Waokoaji nchini Indonesia wanaotafuta watu 13 ambao hawajulikani walipo baada ya maporomoko ya ardhi katika mkoa wa Central Java yaliyosababisha vifo vya watu 17. Kulingana na afisa mmoja nchini humo, huenda ikawa idadi ya watu wasiojulikana walipo ipo juu kuliko hiyo iliyotolewa, kwa kuwa eneo palipotokea maporomoko hayo alikuwa na mgahawa ambao ulikuwa umejaa wateja wakati mkasa huo ulipojiri. Karibu waokoaji 300 wakisaidiwa na polisi na wanajeshi wamepelekwa katika eneo hilo leo kuwatafuta watu hao wasiojulikana walipo. Mvua kubwa katika mji wa Pekalongan katika mkoa wa Central Java ndio iliyosababisha maporomoko hayo, na mvua hiyo inayoendelea kunyesha na ukungu ni mambo yanayolemaza juhudi za uokozi. Niamey. Maafisa wa nchi tatu zinazotawaliwa na jeshi katika kanda ya Sahel huko Afrika wataunda kikosi cha wanajeshi 5,000 watakaopambana na wanamgambo wa kijihadi ambao kwa miaka sasa wamekuwa wakiyahangaisha mataifa hayo. Waziri wa ulinzi wa Niger Salifu Modi amesema Burkina Faso, Niger na Mali zitaunda kikosi cha pamoja cha jeshi ndani ya wiki chache zijazo. Modi ameongeza kuwa kikosi hicho cha pamoja kitakuwa na maafisa wake na uwezo wa kiintelijensia wa angani na ardhini pamoja na mfumo wa ushirikiano. Mataifa hayo matatu yalikuwa chini ya ukoloni wa Ufaransa na yalifanya mapinduzi kuwaondoa viongozi wao kati ya mwaka 2020 na 2023. Baada ya mapinduzi hayo, nchi hizo zilijisogeza mbali na Ufaransa na mwaka jana zikaunda muungano wa mataifa ya Sahel AES. Na hatimaye Berlin. Liverpool na Barcelona wamefuzu moja kwa moja katika hatua ya mtoano ya raundi ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kushinda mechi zao usiku wa kuamkia leo. Vilabu vya Ujerumani Bayer Leverkusen na Borussia Dortmund vilipoteza mechi zao. Liverpool wameshinda mechi zao zote saba za makundi, ambapo jana waliofunga Lille 2-1, Mo Salah akiwa mmoja wa wafungaji wa magoli yao. Barcelona nao waliolaza Benfica 5-4 na kujikatia tiketi hiyo ya raundi ya mtoano. Leverkusen walikuwa mjini Madrid wakicheza na Atletico na wakaipoteza mechi yao 2-1, goli lao moja likifungwa na beki wao wa shoto Piero Hincapie. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asante sana kwa kujiunga nasi msikilizaji. Kati ya yale tuliokuandalia ni pamoja na yale yanayojiri katika mkutano wa kimataifa wa jukwaa la kiuchumi duniani WEF unaofanyika mjini Davos. Mamia ya makampuni ya magharibi yanayoendesha shughuli zake nchini Urusi yamekuwa katika hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wao nchini humo. Na shirika la kimataifa la kupambana na umasikini Oxfam lasema utajiri wa mabilionea uliongezeka mara tatu zaidi mwaka uliopita. Utasikia pia makala za Kinagaubaga na wanawake na maendeleo. Karibu. Tunaanzia nchini Uswisi. Mkutano wa kimataifa wa jukwaa la kiuchumi duniani WEF unaendelea katika mji wa mapumziko wa Davos nchini Uswisi. Jacob Safari amefuatilia yanayojiri kwenye mkutano huo na hii ni ripoti yake.
Huku jukwaa la uchumi duniani likipamba moto hapo jana huko Uswisi, rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kumpelekea kila mmoja kupata cha kuzungumzia kutokana na hatua alizochukua katika siku yake ya kwanza aliporudi ofisini baada ya kusaini agizo la kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015. Viongozi wa Ulaya wakiongozwa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen Wametetea swala la mabadiliko ya tabia nchi kutokea mwanzo wa mijadala katika jukwaa hilo. Von der Leyen ameutaja mkataba wa Paris mwaka 2015 kuwa matumaini ya ubinadamu na akaapa kwamba Ulaya itashirikiana na mataifa yote yanayotaka kuyalinda mazingira na kuzuia ongezeko la joto duniani. Mbali na hayo masuala ya mazingira, waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia aliyehudhuria kongamano hilo pia amesema haoni kama utawala mpya wa Rais Trump utaongeza hatari ya mzozo kati ya Israel na Iran, suala ambalo kanda ya Mashariki ya Kati imekuwa ikihofia tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza. Mwanamfalme Faisal bin Farhan Al Saud amesema pia kwamba anatarajia kuwa mkondo atakaochukua Donald Trump kwa Iran utapokelewa kwa nia njema na Tehran kwa ajili ya kushirikiana na Marekani. Naye rais wa Israel Isaac Herzog katika jukwaa hilo hilo la uchumi duniani ametoa wito kwa juhudi za ulimwengu kupambana na ugaidi. Herzog amesema ugaidi unasababisha maafa maeneo kama Afrika na maeneo mengine duniani. Rais huyo wa Israel vilevile amerudia mara kadhaa hatari inayotokana na Iran na makundi inayoyaunga mkono. Herzog amesema chanzo cha maovu ni ugaidi na hasa ugaidi unaochochewa na Iran. Ama kuhusiana na vita vya Urusi nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky ambaye anatafuta kukutana na Rais Donald Trump amesema kutahitajika angalau walinda amani 200,000 wa Ulaya ili kuzuia shambulizi jingine la Urusi endapo kutapatikana makubaliano yoyote ya kusitisha vita. Katika hotuba yake mbele ya jukwaa hilo la kiuchumi duniani, Zelensky amesema anatumai kwamba Trump atavimaliza vita hivyo dhidi ya nchi yake kwa njia ya busara. Na katika hotuba yake huko Davos, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza kuendelea kwa ushirikiano wa karibu kati ya Ujerumani na Marekani, ila akadai ni muhimu kusiwepo pia na ujanja wa aina yoyote ile kutoka kwa Trump. Scholz amesema ushirikiano kati ya nchi marafiki za Ulaya na Marekani ni muhimu kwa ajili ya amani na usalama kote duniani na ndicho kichocheo cha ustawi wa kiuchumi pia.
Taarifa yake Jacob Safari juu ya yale yanayojiri katika mkutano huo wa uchumi huko Davos nchini Uswisi. Wakati Donald Trump akirejea katika ikulu ya Marekani kama rais, mamia ya makampuni ya magharibi yaliyoendelea na shughuli zake huko Urusi yamekuwa katika sintofahamu kuhusu mustakabali wa makampuni hayo nchini humo. Hata hivyo, sheria kali na zenye gharama kubwa zilizowekwa na Moscow zinatatiza uamuzi wa makampuni hayo kuondoka. Bakari Ubena anasimulia zaidi katika ripoti ifuatayo.
Kurejea madarakani kwa Trump ambaye aliahidi kuvimaliza vita nchini Ukraine kumeibua hali ya wasiwasi miongoni mwa makampuni ya magharibi ambayo bado yanaendelea kufanya kazi nchini Urusi. Makampuni mengi ikiwa ni pamoja na Renault, McDonald's na Heineken iliondoka Urusi tangu Moscow ilipoivamia Ukraine Februari mwaka 2022, huku yakiuza hisa na mali zao kwa hasara kutokana na sheria ya Moscow. Makampuni mengine yalichukua uamuzi wa kuendelea shughuli zao nchini Urusi wakitaja sababu za kibinadamu. Makampuni hayo ni pamoja na yale ya utengenezaji wa vyakula na bidhaa za usafi kama vile Pepsi and Co, Procter Gamble na Mondelez, huku benki za ukopeshaji za Ulaya za Raiffeisen International Bank na UniCredit zikiwa bado zinatatizika kurejesha mali zao zilizozuiliwa nchini Urusi. Mwezi Oktoba mwaka jana, ili kuyahimiza makampuni kusalia nchini humo, serikali ya Moscow iliimarisha masharti yake kwa kudai punguzo la angalau asilimia 60 wakati wa miamala ya kuondoka na asilimia 35 ya mchango wa hiari kwa bajeti ya Urusi ambayo Washington imeipa jina la kodi ya kuondoka. Kutokana na kadhia hii, shirika la habari la Reuters lilizungumza na wanasheria wapatao 15, wawakilishi wa mabenki, wataalam na wafanyabiashara waliohusika katika michakato ya kuondoka kwa makampuni kadhaa ya magharibi nchini Urusi, na walieleza kuwa makampuni hayo yatafuatilia kwa makini hatua za Trump na kutathmini hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa. Baadhi ya watu hao waliomba kutotajwa majina ili waweze kuzungumza kwa uhuru. Ian Mase, mtaalamu wa masuala ya biashara, anasema kurejea kwa Trump kunazidisha hali hii ya kutokuwa na uhakika kwa mashirika ya kimataifa yenye mali nchini Urusi, kwa sababu Kremlin itaendelea kuongeza gharama za kujiondoa kwenye soko la nchi hiyo, huku Trump akitarajiwa kupunguza gharama za makampuni yanayotaka kuendeleza shughuli zao Marekani, jambo ambalo amesema litasababisha sintofahamu kwa makampuni, hasa ikizingatiwa kuwa itachukua miezi kadhaa ili kuumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine.
Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema kurejea kwa Trump kunaweza kuyapa baadhi ya makampuni mazingira bora ya kuendelea na shughuli zao nchini Urusi, huku makampuni mengine yakisubiria kuona hali itakavyoendelea ili kuchukua uamuzi sahihi. Lakini baadhi yao yanaweza kuwa na matarajio ya kupunguziwa vikwazo na kuiona kama fursa ya kuondoka moja kwa moja nchini Urusi. Mwezi Desemba mwaka jana, Alexei Yakovlev, mkurugenzi katika wizara ya fedha, aliiambia Reuters kwamba mazungumzo ya mikataba ya kuondoka kwa baadhi ya makampuni yalikuwa yakiendelea bila hata hivyo kutoa majina ya makampuni husika. Mengi yamebadilika tangu kufanyika kwa mazungumzo ya mwaka 2022 haswa kuhusu masharti yanayotakiwa na kamati kuu ya Urusi. Serikali ya Moscow ina nia ya kulinda bajeti ya shirikisho na kuziba mianya iliyoruhusu wanunuzi wa ndani kujipatia mali kwa bei nafuu. Kwa sasa mchakato wa kampuni kuondoka nchini Urusi ni lazima utathminiwe na wataalamu huru wanaochaguliwa na Wizara ya Uchumi ya Urusi, huku minada ikifanyika ili kutoa fursa kwa wanunuzi wote wa ndani. Mpango wa kujiondoa wa zaidi ya dola milioni 488 unatakiwa kuidhinishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, na ni lazima wanunuzi waelezee kwa kina mipango yao ya kiuchumi, kama vile kuonyesha ni kwa namna gani kushindwa kwao kununua kiwanda au kampuni fulani kunaweza kusababisha kushuka kwa pato la taifa.
Shukrani Bakari Ubena kwa ripoti hiyo. Tuigeukie ripoti ya shirika la kimataifa la kupambana na umasikini la Oxfam ambalo limesema siku ya Jumatatu kuwa utajiri wa mabilionea uliongezeka mara tatu zaidi mwaka uliopita. Ripoti ya shirika hilo inatolewa wakati wadau mbalimbali wakihudhuria kongamano la kimataifa la uchumi huko Davos nchini Uswisi. Zaidi anasimulia Tatu Karema.
Shirika hilo la Oxfam limesema utajiri wa mabilionea ulikuwa kwa dola trilioni 2 mwaka jana, ikiwa ni sawa na takriban dola bilioni 5.7 kwa siku, ikiwa ni mara tatu zaidi kuliko mwaka 2023. Idadi ya mabilionea iliongezeka kwa kuibuka mabilionea 204 na hivyo kupelekea idadi hiyo kufikia hadi 2769, huku watu 10 ambao ni matajiri zaidi duniani wakishuhudia utajiri wao ukiongezeka kwa wastani dola milioni 100 kwa siku. Oxfam ilitumia chapisho la mwezi Novemba la jarida la Forbes linaloangazia mabilionea wakubwa duniani. Utafiti huu wa Oxfam unaipa uzito kauli iliyotolewa wiki iliyopita na rais wa Marekani aliyeondoka madarakani Joe Biden, ambaye alitahadharisha kuhusu mkusanyiko hatari wa mamlaka mikononi mwa matajiri wachache. Ripoti ya kundi hilo yenye jina la Takers Not Makers, ikizingatia takwimu za Benki ya Dunia, inaeleza pia kuwa idadi ya watu maskini wanaoishi na chini ya dola 6.85 kwa siku haijapungua tangu mwaka 1990. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye alihudhuria mara mbili kongamano la Davos wakati wa muhula wake wa kwanza, anatarajiwa mara hii kushiriki kwa njia ya video siku ya Alhamisi. Kwa muda mrefu, Trump amekuwa akitetea swala la kujilimbikizia utajiri huku akimteua bilionea Elon Musk kama mshauri wake. Mehtab Behar, mkurugenzi mtendaji wa Oxfam International, amesema katika mahojiano kuwa kuingia madarakani kwa Trump akisaidiwa na mshauri wake Elon Musk kunatoa picha ya kwamba kundi la matajiri wakubwa duniani ndio wanashikilia usukani uongozi. Ameongeza kuwa hilo halimhusu mtu mmoja, lakini ni mfumo wa kiuchumi ulioundwa ambapo sasa mabilionea wanaweza kuunda sera za kiuchumi na kijamii ambazo hatimaye huwanufaisha zaidi. Sambamba na wito wa Biden wa kuwataka mabilionea waanze kulipa kodi na ushuru unaofaa, shirika la Oxfam limetoa wito kwa serikali za mataifa mbalimbali kuwatoza ushuru zaidi matajiri ili kupunguza hali ya ukosefu wa usawa na kukabiliana na utajiri uliokithiri. Shirika hilo limetoa wito wa kuchukuliwa hatua kama vile kuondoa ukiritimba, kudhibiti malipo ya wakurugenzi watendaji na kuhakikisha mashirika yanawalipa wafanyakazi mishahara stahiki. Mwaka 2024 wawekezaji wengi walipata faida kubwa, hasa kutoka kwenye makampuni makubwa ya teknolojia, faharisi za soko la hisa, bei ya dhahabu na hata sarafu za mtandaoni. Oxfam imeendelea kuwa kwa wastani nchi zenye kipato cha chini na cha kati hutumia karibu nusu ya matumizi ya bajeti zao za kitaifa ili kulipa madeni. Ripoti hiyo ya Oxfam imetolewa wakati wa ufunguzi wa kongamano la kimataifa la kiuchumi litakaloendelea hadi siku ya Ijumaa huko Davos. Shirika la Oxfam International katika tathmini yake ya hivi punde kuhusu hali ya ukosefu wa usawa limetabiri kuwa angalau matrilionia 5 wataibuka katika mwongo ujao.
Watu wapatao 3,000 wakiwemo wadau wa biashara, wasomi, viongozi wa serikali na wawakilishi wa vikundi vya kiraia wanatarajia kuhudhuria kongamano hilo la kila mwaka katika mji wenye milima wa Davos nchini Uswisi. Kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, waandamanaji kadhaa wameshuhudiwa huko Davos wakidai uwepo hatua za kiuchumi, kuwatoza ushuru matajiri na kushinikiza madai mengine yanayotetea usawa wa kijamii.
DW inapatikana pia kupitia Facebook.
Bado unaendelea kusikiliza uchambuzi wa ripoti zetu katika Dunia Yetu Leo Asubuhi. Watu wenye ulemavu nchini Kenya wanashusha pumzi baada ya mswada mpya kushinikiza adhabu kali kwa wanaowatumia kuombaomba mitaani. Kadhalika, mswada huo unanuia kuwashushia mzigo wazazi na walezi wa watu walio na ulemavu kwa kuwaondolea ulipaji kodi. Haya yanajiri baada ya idadi ya walemavu kuripotiwa kuongezeka mitaani wakiombaomba. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka mjini Nairobi.
Kwa mujibu wa mswada huo mpya unaosubiri ridhaa ya rais, atakayepatikana akiwatumia walio na ulemavu, ima ni mtoto au mtu mzima, kuombaomba mitaani atatozwa faini ya hadi shilingi milioni 2 za Kenya au kufungwa jela kwa miaka 2. Mswada huo uliwasilishwa na seneta wa viti maalum Crystal Asige na kuungwa mkono na mwakilishi wa chama tawala bungeni Kimani Ichung'wah aliye pia mbunge wa Kikuyu. Dhamira ya mswada huo ni kutimiza vigezo vya ibara ya 54 ya katiba inayojikita kwenye haki za walio na ulemavu. Kwa upande wa pili, mswada huo unalenga pia kuimarisha mfumo wa adhabu kwa wanaowanyanyasa walio na ulemavu kwa maneno, ima matamshi, maandishi au alama. Wabunge wameridhia faini kuwa shilingi milioni 1 za Kenya kwa atakayemdhalilisha aliye na ulemavu kwa njia yoyote ile. Wycliffe Watende ana ulemavu wa ngozi na anaelezea changamoto zinazomkabili aliye na ulemavu.
Watu wanawatenga kwa sababu hawajui jinsi kuwashughulikia walemavu. Sasa wametengwa sana na wengine wanadharauliwa. Changamoto ingine ni kwamba wengine wanatoka katika zile kabila ambazo watu walemavu hawachukuliwi kama ni kitu ya maana, na hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Kadhalika, watakaowatelekeza walio na ulemavu wakiwa kwenye mazingira ya kusaka huduma za afya watatozwa faini ya shilingi milioni 2 za Kenya au kurushwa jela kwa mwaka mmoja. Kimsingi ni hatia kwa mtaalamu wa afya kumfanyia aliye na ulemavu huduma yoyote itakayomsababishia utasa, na adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 3 au kifungo cha mwaka mmoja jela. Walezi au wasaidizi wanaofanikisha harakati kama hizo au kushindwa kuziepusha watatozwa faini ya shilingi nusu bilioni za Kenya au kufungwa kwa mwaka jela. Mswada huu unapitishwa wakati ambapo imepita miaka 20 tangu sera za kuwajumuisha walio na ulemavu kuanza kufanya kazi nchini Kenya. Harun Hassan ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Walio na Ulemavu nchini Kenya, na anasisitiza kuwa upo umuhimu wa kuendelea na kasi hiyo hiyo.
If we do not keep the momentum, if we slack off on our mandate, all the
Tusipoendelea kuimarisha harakati hizi na wajibu wetu, mafanikio ya juhudi zote hizo za miaka 20 yatatupiliwa mbali. Aliye na ulemavu akifika kwenye kituo cha afya na amesajiliwa, anapaswa kupata vifaa anavyohitaji kupitia bima mpya ya afya.
It's through that cover.
Wakati huo huo, wamiliki wa magari ya umma wanawajibika kufanyia kazi magari yao ili walio na ulemavu wasitaabike wakiwa safarini. Kwa upande wake, mmiliki huyo pia ana uwezo wa kuomba msaada kwa Wizara ya Fedha wa hadi asilimia 25 za gharama za moja kwa moja za kubadili gari lake kumwezesha aliye na ulemavu kusafiri bila usumbufu. Abiria aliye na ulemavu naye ana haki ya kudai fidia anaponyimwa huduma kwenye afisi yoyote ya umma. Wanjiru Kinyua ni mwasisi wa wakfu wa Vipro Reach Out unaowasaidia walio na ulemavu na pia matatizo ya akili, na analisisitizia hilo.
Tunataka kuhamasisha serikali, kama ni matatu kama hizi, inafaa tukuwe na regulations zenye zinasema kama inaweza kuwa na ramp, venye wako na provision ya ramp, kama ni mtu anapanda na wheelchair anapanda tu na wheelchair yake, priority seats zikuange marked.
Wazazi na walezi wa watoto walio na ulemavu pia hawakuachwa nyuma, kwani wataondolewa mzigo wa kodi ili kuwawezesha kuwatazama kwa wepesi zaidi. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Asante sana Thelma Mwadzaya kwa ripoti hiyo. Na tuhitimishe uchambuzi wa ripoti zetu hapa Ujerumani. Wajerumani milioni 3 hadi milioni 4 wanaoishi nje ya nchi wana haki ya kupiga kura katika uchaguzi ujao wa mapema wa Ujerumani utakaofanyika Februari 23 mwaka huu. Lakini kuna matatizo kadhaa. Ripoti ya mwandishi wa DW Jens Thurau inasomwa studio na Grace Kabogo.
Christian Wagner, msemaji wa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, anatoa ushauri kwa Wajerumani wanaoishi nje ya nchi kwamba iwapo wanataka kuhakikisha kura zao zinahesabiwa katika uchaguzi wa bunge Februari 23, wanapaswa kupata nyaraka zao za uchaguzi sasa. Wagner anasema hilo linapaswa kufanyika sasa kwa sababu kupata karatasi za kupigia kura na wanachama wa vyama vya siasa kwa muda mwafaka, kuzijaza na kuzituma fomu hizo nchini Ujerumani kwa wakati sio jambo rahisi. Wagner anaonya kuwa muda wa mwisho uliowekwa, baadhi ya Wajerumani wanaoishi nje wanaweza wasipate karatasi za kupigia kura kwa wakati kulingana na nchi wanazoishi. Anasema katika uchaguzi wa kawaida, balozi za Ujerumani na balozi ndogo zilizoko nje huwa zinajiandaa kwa miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, lakini sasa wana wiki chache tu. Wajerumani wanaoishi nje ya nchi ambao wanataka kupiga kura wanatakiwa kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura katika mojawapo ya maeneo ya bunge 299 nchini Ujerumani. Lakini nchi nyingine hushughulikia kwa njia tofauti. Kwa mfano, wakati Uturuki ilipofanya uchaguzi wa duru ya pili ya urais Mei mwaka 2023, takriban raia milioni 1.5 wa Uturuki wanaoishi Ujerumani walikuwa na haki ya kupiga kura na walipiga kura kwenye maeneo 17 tofauti, ikiwemo kwenye balozi zao zilizoko Ujerumani. Hilo haliwezekani katika uchaguzi wa bunge la Ujerumani kwa sababu Ujerumani hakuna kipengele cha kupiga kura tu katika balozi. Kulingana na Wagner, hilo halipo katika mfumo wa uchaguzi, lakini sasa inawezekana kutuma barua pepe kwenye wilaya ya uchaguzi nchini Ujerumani na kuomba nyaraka hizo kutumwa. Wagner anasema hakuna ulazima wa kujiandikisha nje ya nchi, hivyo wanaweza tu kukadiria ni Wajerumani wangapi wanaishi nje ya nchi na ni wangapi kati yao wana haki ya kupiga kura. Anasema wanakadiria jumla ya watu milioni 3 au 4. Wajerumani wengi zaidi wanaishi nje ya nchi, lakini sio wote wana haki ya kupiga kura. Kama sheria, Wajerumani ambao wameishi Ujerumani kwa muda usiokatizwa wa takriban miezi 3 baada ya kufikisha umri wa miaka 14 wana haki ya kupiga kura. Kwa maneno mengine, Wajerumani ambao wameishi Ujerumani kwa muda mfupi tu mara kwa mara hawana haki ya kupiga kura. Hiyo inatumika pia kwa wale wenye pasi za kusafiria za Ujerumani ambao hawajawahi kuishi katika Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Yote hayo yanaonekana kuwa magumu na pengine ndiyo moja ya sababu kwa nini takriban Wajerumani 130,000 tu kati ya wapiga kura milioni 3 hadi 4 wanaoishi nje ya nchi ndio walipiga kura katika uchaguzi uliopita wa bunge wa mwaka 2021. Wengi wa hao waliishi katika nchi za Umoja wa Ulaya na nchi nyingine za Ulaya kama vile Uingereza na Uturuki. Wajerumani 7,700 tu nchini Marekani, 5,300 barani Asia na 1,500 tu barani Afrika, Kanada na Australia kwa pamoja walipiga kura. Muda unazidi kuyoyoma kwa Wajerumani wanaoishi nje ya nchi ambao wanataka kutuma maombi. Wagner ameahidi kwamba balozi 154 za Ujerumani duniani kote na balozi ndogo 50 bila shaka zitasaidia katika kuwasilisha nyaraka za uchaguzi. Wagner anasema Wajerumani hao wanaweza kupeleka nyaraka zao za kupiga kura zilizokamilika katika ubalozi zikiwa zimefungwa kwenye bahasha. Kutoka hapo, ofisi ya mambo ya nje ya Ujerumani itazisafirisha hadi kwenye ofisi ya Berlin au Bonn. Kisha nyaraka hizo zitatumwa kwa njia ya posta kwenye maeneo ya bunge ambako lazima zipokelewe ifikapo majira ya saa 12 jioni Februari 23.
Naam, na kwa ripoti hiyo iliyosomwa naye Grace Kabogo ndiyo tunahitimisha uchambuzi wa ripoti katika dunia yetu leo asubuhi.